Oh baby please, rudi nyumbani, peke yangu ninaona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Naam, ni Julai 22, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bado naendelea kukuhimiza kwa sababu huu ushakuwa kama wimbo wa taifa. Kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive super kabisa, kubwa kuliko, ambayo ina afya kabisa interview. Nipo na Mheshimiwa Maftah Nachuma, mbunge kupitia chama cha wananchi CUF, lakini anakiwakilisha chama cha wananchi CUF upande wa Mtwara mjini. So niko naye kwenye exclusive interview hii hapa. Lakini kubwa kuliko zingine zaidi, anajulikana kama Mashine ya Kusini. So niko naye kwenye exclusive interview. Mheshimiwa, habari?
Salama kabisa ndugu mtangazaji. Habari za kazi?
Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi, tumeona pia kuna changamoto nyingi ambazo pia umeweza kukutana nazo kama mbunge, lakini changamoto kubwa zaidi ambayo wengi walikuwa wakikutizama katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hiki cha bunge la bajeti, tulikuwa unaonekana kama ni mtu ambaye unapigania sana kwa upande wa Mtwara. Labda kikubwa ni kipi ambacho labda kilikuwa kinakutoa jasho katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka ukafikia hatua kwamba umekuwa ukimake line kubwa sana kwa upande wa korosho?
Kikubwa ni kwamba kwanza umeuliza swali zuri sana. Kwamba nilikuwa napigana, ni kweli nilikuwa napigana kweli kweli ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini swala hili la korosho ni swala ambalo sisi wana Mtwara, na hapa ninavyozungumza tuko tarafa ya Mikindani, na katika jimbo la Mtwara mjini ambayo ndio jimbo langu mimi, ziko tarafa kuu mbili, tarafa ya Mtwara mjini na tarafa ya Mikindani. Na tarafa ya Mikindani ndiko ambako wananchi wa jimbo la Mtwara mjini wanalima korosho. Kwa hiyo hapa tulivyosimama tarafa ya Mikindani kuna AMCOS mbili, kuna AMCOS ya Mikindani, kuna AMCOS ya Naliendele, na hizi zote zinashughulika na masuala ya kununua korosho za wananchi. Sasa ninavyozungumza, maana yake nimezungumza kwa hisia kubwa sana ndani ya bunge, kwa sababu ndiyo kero za wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Wananchi wa Mtwara mjini kwa kuwa ni wakulima, maeneo ya Mji Mwema, maeneo ya Mitengo, maeneo ya Mbawala chini, maeneo ya Naliendele, wote wanalima korosho. Kwa hiyo wao wanahitaji kupata korosho hii ziweze kuwanufaisha, waweze kupata masoko ambayo kimsingi yanalingana na ile tunasema na kile walichokifanya, kile walichokiwekeza kwenye kilimo cha korosho, basi waweze kupata return. Sasa kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni kwamba mpaka leo ninavyozungumza baadhi ya wakulima hawajalipwa minada yao ya mwezi wa 11 mwaka jana. Mpaka leo korosho zao zimechukuliwa, zimeuzwa, lakini pesa hawajapata. Lakini wapo walioambiwa kwamba korosho zao zinanunuliwa kwa shilingi 4,000, wanaenda kulipwa shilingi 7,000, nini shilingi 3,700 ama shilingi 2,500. Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa naipigia kelele sana kwa muda mrefu hapa Mtwara mjini, lakini sio tu Mtwara mjini, kwa sababu mimi nikiwa kama mbunge natokea kusini na kutokea Mtwara mjini, hapa ndiko jimbo mama kanda ya kusini. Kwa hiyo tunavyozungumza changamoto za Mtwara mjini ndizo changamoto za mkoa mzima wa Mtwara na wakulima wote wanaolima korosho kanda ya kusini na nchi nzima kiujumla. Kama unavyojua sasa hivi zao hili la korosho limetawanywa takriban mikoa 17. Na nimepiga kelele sana swala la korosho, hasa zile fedha ambazo tulikuwa tunazungumza za export levy asilimia 65 ambazo ndio ziliwekwa kisheria kwamba zile pesa ziweze kukusanywa, kila kilo moja inayouzwa ya korosho inayosafirishwa ziweze kurudishwa kwa wakulima kupitia bodi ya korosho, ziweze kuendeleza zao la korosho. Kwa hiyo tumepiga kelele hizi, lakini kama unavyojua tena kwamba ndani ya bunge unavyozungumza na mfumo wa kidemokrasia tunaotumia ni kwamba majority rule minority right, kwamba wale wengi ndio wanaongoza, lakini sisi wachache tuna haki pia ya kusikilizwa. Kwa hiyo wazo letu likawa halijafanyiwa kazi kutokana na uchache wetu sisi tuliozungumzia swala hili la zao hili la korosho kwa makusanyo haya ya export levy. Lakini bado tunaendelea kuzungumza swala hili kwa sababu serikali imeahidi kwamba sasa hivi zile pesa zitapelekwa kupitia Wizara ya Kilimo. Lakini tunaomba serikali, tunaitaka serikali kwamba kwa kuwa zile pesa kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho Lirudi kuendeleza zao la korosho. Mikoa ile 17 ambayo hivi sasa serikali tunasema inapeleka zao la korosho ili waweze kulima mikoa 17 Tanzania, ni kwa sababu ya utafiti uliofanywa katika kituo cha korosho, kituo cha kilimo cha Naliendele, ambacho zao la korosho lilikuwa ni moja ya mazao ambayo walikuwa wanafanyia utafiti, na fedha zilizokusanywa kutokana na hizi export levy ndizo zikapelekwa Naliendele, kituo cha kilimo cha utafiti cha Naliendele. Then wakatafuta mbegu ambayo inaweza kustawi katika maeneo mengine, mikoa mingine ya Tanzania kama ilivyo Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo zile pesa zimetumika kuendeleza zao la korosho. Kwa hiyo unavoziondoa ama unavozikatiza, maana yake ni kwamba unaenda kuua zao la korosho. Kwa hiyo niitake serikali kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini na wakulima wa korosho, bado zile fedha za export levy zifanye kazi ya kuendeleza zao la korosho mikoa hii ya kusini na kuanzia hapa Mtwara mjini.
Na tuzungumzie kuhusiana na sera yako ambayo iliweza kukupeleka bungeni. Ni jambo gani mpaka sasa hivi ambalo limeweza kutimia katika vile vitu ambavyo uliamua kwenda kupigania bungeni kwa ajili ya wananchi wako?
Asante, mambo mengi sana. Mtwara tulikuwa na kero nyingi. Mtwara tulikuwa na kero ya ardhi, Mtwara tulikuwa na kero ya wananchi kunufaika na maslahi ya gesi inayozalishwa huku Mtwara. Lakini pia tulikuwa na kero za watu kudhulumiwa haki zao Mtwara mjini. Kulikuwa na kero za watu kutopata maendeleo kiujumla na hasa huduma za jamii. Tulikuwa na kero za maji, tulikuwa na kero ya barabara, tulikuwa na kero ya umeme, tulikuwa na kero ya huduma za afya, zahanati na mambo mengine mengi sana. Lakini tulikuwa na kero za uvuvi na changamoto zingine nyingi sana. Kwa hiyo niliweza kusimama hata hiyo kero ya kilimo pia. Watu walikuwa wanauza korosho wakati huo shilingi 1000 au shilingi 600. Wakati fulani ilifika mpaka shilingi 300, 300 mpaka 200 kilo moja. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wakulima wa korosho. Lakini kero nyingine ni kero ya barabara. Lakini kulikuwa na kero za usafiri wa wanafunzi na nini. Kwa hiyo hayo mengi niliweza kuzungumza na kuyahubiria wakati ule nafanya kampeni, na leo hii nashukuru alhamdulillah kwamba 80% ya kero zile zote ambazo wanamtwara tulikuwa tunazipigania aidha zimekamilika au zingine zinafanyiwa kazi na serikali. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kwa mfano kero ya gesi, manufaa sisi tulikuwa tunahitaji hasa hasa kabla mimi sijawa mbunge, hata huyu mwekezaji Dangote hapa ambaye akajenga kiwanda kikubwa alikuwa amenyimwa gesi. Wameweka mikataba lakini gesi hataki kupewa. Nikapigana sana ndani ya bunge. Leo ninavyozungumza kapewa gesi kwa ajili ya kutengeneza, kutumika kama nishati kwa ajili ya kuzalisha saruji. Na pale kuna wananchi wangu wengi sana wamepata ajira kutokana na kile kiwanda cha saruji. Lakini kulikuwa na kero ya umeme maeneo mengi sana ya Mtwara. Kulikuwa na kero ya umeme sana. Napigana na kila mwaka nimekuwa napigana kwa sababu watu wanajenga sana Mtwara. Kwa hiyo kasi inatakiwa iwe kubwa, lakini asilimia zaidi ya 80 hivi sasa jimbo la Mtwara mjini umeme umefika. Bado maeneo kama asilimia 20 hivi, maeneo ambayo la chini na Ulongo, Mkunja Nguo, kule Naliendele juu na baadhi ya maeneo ya Magomeni na kata ya Ufukoni, baadhi ya maeneo ambayo nimepiga kelele sana ndani ya bunge. Na juzi nilikuwa na meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara, tumekubaliana tutembee mguu kwa mguu tupite kuangalia yale maeneo yote ambayo hayana mtandao wa umeme katika jimbo la Mtwara mjini. Na mheshimiwa waziri pia ameniahidi kwamba atakuja Mtwara mjini kuja kuangalia hayo maeneo ninayoyataja ya Mbawala chini na Ulongo, Mkunja Nguo na maeneo mengine ya Magomeni na Ufukoni ambako bado mtandao wa umeme bado haujapelekwa. Lakini kwa maeneo mengine ambayo yalikuwa ni ya msingi sana, umeme tayari ulishakuwa tumepigana na tumepeleka umeme huko. Kwa hiyo hiyo changamoto tunashukuru sana. Changamoto nyingine kabla sijawa mbunge ilikuwa ni swala la ardhi. Ardhi ilikuwa ni kero sana. Wananchi wa Mtwara walinyang'anya maeneo yao, na kuna baadhi ambao waliachwa wanajenga kwenye maeneo tunaita squatters, wakajenga, serikali inawaacha tu, alafu baadaye wanakuja wanawaambia nyie tutawahamisheni, lazima muhame haya maeneo haya. Kwa hiyo mimi nikafanya nilichofanya, nikaenda ndani ya bunge, kazungumza ndani ya bunge, tukakaa na waziri, tukakubaliana kwamba sasa Mtwara yale maeneo badala ya kuwahamisha wale wananchi, sababu ni wengi wamejengwa maeneo ya Chipuputa, maeneo ya Komoro, maeneo ya Mkanaledi na maeneo ya Mitengo na maeneo mengine mengi, basi warasimishiwe. Kwa hiyo tukakubaliana na wananchi, tukazungumza na serikali, serikali ikatoa percentage fulani na msukumo, lakini wananchi wakawa wanachangia pesa kuanzia 100,000, 150,000 baadhi ya maeneo, na hivi sasa asilimia karibu 80 ya yale maeneo yote yamerasimishwa, kwa maana kwamba yamepimwa na sasa hivi wale wananchi wanamiliki kihalali. Hiyo ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa Mtwara. Kero nyingine ilikuwa ni kero ya Maji baadhi ya maeneo kuna kata zaidi ya 5. Kama vile kata ya Mitengo, kata baadhi ya maeneo ya tarafa ya Mikindani, lakini pia kata ya Ufukoni na maeneo mengine. Sasa hivi tayari sasa hivi tunapeleka maji, kuna mradi wa bilioni 5 tunapeleka maji pale ambayo ni maji baridi kabisa yanatokea uwanda huu tunaita eneo la Lolu, tarafa ya Mikindani hii.
Maeneo hayo yote tayari yameshatimia.
Kwa hiyo hii kero nayo imeisha ama inaenda kuisha kabisa. Kwa hiyo tulikuwa na baadhi ya vitu kama hivyo, lakini pia watu kunufaika na swala hili la manufaa ya gesi. Kwa sababu mwanzo wakati tunadai haki hizi kuna watu walitubeza sana wanamtwara kwamba wao wanamtwara wanataka watumie gesi peke yao, wanataka watumie wenyewe. Tena wengine ni viongozi walikuwa wanazungumza kabisa kwenye bunge, vyombo vya habari na nini, wakiwa maana kwamba wakitubeza, kwa sababu kuna wakati ule wananchi waligomea kwamba gesi hii tuanze kunufaika nayo. Sisi tulikuwa tunaomba tunufaike kwa mfano kupitia viwanda. Kupitia viwanda vijengwe kutokana na gesi, wananchi wa Mtwara waweze kupata ajira, kwa sababu maeneo mengi ya Tanzania viwanda vilishajengwa tangia enzi ya mkoloni. Sisi kusini huku tulisahaulika tangia enzi ya mkoloni, sio tu baada ya uhuru, tangia enzi ya mkoloni. Kwa hiyo sisi tunachodai wanamtwara mpaka leo tunaendelea kusimamia hilo kwamba tunahitaji tunufaishe gesi kwa sababu viwanda viweze kujengwa. Vikijengwa viwanda sisi tupate ajira. Tunufaike gesi na umeme, umeme wa hakika tuwe nao. Tunashukuru sasa hivi tayari tumepigana, mimi nilipigana ndani ya bunge. Sasa hivi Mtwara tatizo la umeme la kukatika katika umeme, tayari tumeleta mashine mbili. Mashine za kuunganishia gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme mpya kabisa zimefungwa na juzi umeanza kuwaka umeme Mtwara. Sasa umeme hamna hiyo changamoto ile, ukikatika unakatika mara moja unarudi tena. Lakini pili, tumeweza kufanikiwa kuunganisha na gridi ya taifa, kwamba kusini sasa Mtwara na Lindi tumeunganisha kwa gridi ya taifa. Kwa hiyo umeme ukikatika huku basi gridi ya taifa inatuletea umeme. Ila changamoto kwenye hili gridi ya taifa kwamba zile nguzo bado zimewekwa nguzo zile zile za kawaida za umeme mdogo ambazo zimetokea kule Mkuranga, zikafika Rufiji pale, zikafika Kilwa mpaka huku Lindi na Mtwara. Zile nguzo ni ndogo sana. Maeneo yote Tanzania ilikounganishwa gridi ya taifa zimewekwa nguzo za kusafirisha umeme mkubwa, nguzo za chuma, lakini kusini wameweka nguzo zile zile za kuingiza mtaani tu. Sasa hii ni changamoto kwa serikali, na naiambia Wizara ya Nishati na Madini lazima ilihangaikia hili swala. Zile nguzo zibadilishwe, ziwekwe nguzo kubwa, nguzo za chuma ambazo zinasafirisha umeme mkubwa kwa kuunganisha gridi ya taifa ya kanda ya kusini, na sio nguzo hizi ambazo zinapelekwa majumbani kama zilivyo hivi sasa.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.